Mrembo wa Tanzania mwaka 2014 2015 Lilian Kamazma amejinasibu kuwa tetwa kimasomaso Tanzania katika urembo wa dunia katika shindano la urembo wa dunia litakalofanyika Disemba 19 huko nchini China. Kamazma amesema kitendo cha kuibuka kuwa mshindi wa pili hapa nyumbani kabla ya baadaye kuwa mshindi wa kwanza haijamkatisha tamaa na anajiamini anaweza kufanya vizuri katika ngazi ya dunia. Ahmed Ali na simulizi zaidi.
Nyayo kwa nyayo hadi kwa Lilian Kamazma, Miss Tanzania mwaka 2014, kuangalia maandalizi yake kuelekea shindano la dunia la Miss World.
Matarajio yangu ni kwamba nitafanya vizuri kupita warembo wengine waliopita katika mashindano hayo. Najiamini sana na nimejipanga kuleta ushindi nyumbani.
Kwenye shindano la Miss Tanzania hukuwa hata mshindi wa kwanza, ulikuwa wa pili. Unatoa wapi matumaini ya kwenda kufanya vizuri huko wakati hapa nyumbani tulikuwa wa pili?
Kweli nilikuwa wa pili, lakini kama umepangwa wewe ndo mshindi wa kitu, yani labda utacheleweshewa tu, lakini hatimaye vitafanikiwa. Kwa hiyo najiamini kwamba nitafanya vizuri.
Kamazma anasema amejifunza mengi kutokana na makosa ya watangulizi wake.
Nimeongea na warembo waliopita katika mashindano hayo kama Happy Watimanya wa mwaka jana, Bridget Alfred. Wameniambia changamoto ambazo zimewakuta kule, sio nyingi, lakini ni yani kuwa confident zaidi, kuwa na msimamo kwamba mimi natokea nchi fulani na nimekuja hapa kama ni kazini, nimetumwa nyumbani kurudisha ushindi.
Mazungumzo yangu na Lilian Kamazma yakahitimishwa na yeye kuomba support ya Watanzania.
Watanzania ningependa waniamini kwa sababu mimi mwenyewe pia najiamini. I'm too confident and najua kabisa kwamba nitarudisha ushindi nyumbani. Kwa hiyo ningependa wanisupport kwa kupiga kura ambapo zitafunguliwa tarehe 21 mwezi huu.
Shindano la kumsaka mrembo wa dunia litafanyika Disemba 19 mwaka huu katika kisiwa cha Sanya nchini China, ambapo warembo wote 120 wataingia rasmi kambini Novemba 21. Kwa upande wake, Lilian Kamazma anataraji kuondoka nchini Novemba 20 kuelekea huko Sanya, China kushiriki shindano hilo. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.